Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna as-sidqa yahdi ila albirra wa inna albirra yahdi
Naam.
Toa sauti, sauti, sauti.
ila aljanna wa inna rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi siddiq wa inna alkadhiba yahdi ila alfujuri wa inna alfujuri la yasduku hatta yuktaba inda Allahi kadhaba.
Yasini, wewe kila kitu shule mpaka uambiwe useme
Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu
maana yake nini?
Naam.
amesema,
Tumfanyie haki Amina, tumsikilize.
UKWELI hupeleka katika wema na wema hupelekwa hadi peponi.
Naam.
Mtu ataendelea kusema UKWELI mpaka andikwe mbele ya Allah kuwa yeye ni mkweli.
Alhamdulillah.
Na uongo hutupeleka katika uovu, na uovu
Naam.
Maangamizo.
Katika moto.
hutupeleka katika moto.
Naam.
Mtu ataendelea kusema uongo mpaka andikwe mbele ya Allah kuwa yeye ni muongo.
Ah.
Muttafaq.
Naam.
An Abi Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib amesema,
Naam. Aha.
hafiztu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam da ma yaribuka ila ma la yaribuka fa inna sidqa thamanina wal kadhiba riba.
Naam. Naam.
Rawahu Tirmidhi wa qala hadithu sahihu.
Naam. Naam.
Abdullah kutoka kwa Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali ibn Abi Talib amesema, nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya: acha litakalokutia shaka ulifanye lisilokutia shaka.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Hakika UKWELI ni utulivu na uongo ni mashaka.
Naam.
Katika hadithi ya UKWELI tunahimiza katika aya ifuatayo: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah na kuweni pamoja na wanaothibitisha Uislamu wao kwa vitendo.
Naam. Mashaallah.
Ujumbe kwa hadithi.
Naam. Ha? Naam. Ujumbe kwenye hadithi. Alhamdulillah.
Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli.
Hmm? Naam.
Mtu msema kweli ni mpenzi wa Allah na msema uongo ni adui wa Allah.
Mashaallah. Alhamdulillah.
Uongo hutupeleka katika moto na UKWELI hutupeleka katika pepo.
Mashaallah.
UKWELI ni nuru na uongo ni giza.
Naam.
Utekelezaji wa hadithi.
Naam.
Tuwe wa kweli katika kauli zetu na matendo yetu.
Allahu Akbar.
Tujiepushe na uongo katika kauli yetu na matendo yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.